Hili la uhakiki wa namba za simu kwa wateja wote kwa lengo la kutambuliwa wateja hao pale itakapohitajika ili kupunguza
Naomba swala langu namba 95 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
matumizi mabaya ya namba za simu. Kwa vile zoezi hili limemalizika na agizo limetolewa la kuzifungia namba zote ambazo hazijasajiliwa. Swali, je, ni kwa nini wimbi la meseji za simu yani SMS za utapeli zimeongezeka bila kuchukuliwa?
Kwanza nimpongeze sana mheshimiwa, lakini pili,
Pamoja na swali A na B, naibu
kwa
Kwa ruhusa
waziri.
ruhusa yako naomba nimuulize swala moja la nyongeza lenye kitoto A na B kama ifuatavyo.
naomba kujibu swala la Mheshimiwa Kombo Mwinyishehe lenye A na B kama ifuatavyo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tatizo kama hili
A. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara kupitia Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kwa kushirikiana na watoa huduma za mawasiliano iliendesha zoezi la kuhakiki laini za simu zilizosajiliwa kupitia mfumo wa mawasiliano kwa namba 106. Zoezi hili lilikamilika tarehe 13 Februari 2023. Baada ya siku 90, laini zote za simu ambazo zilikuwa hazijahakikiwa zilifungwa. Zoezi hili la uhakiki lililenga kutambua namba ya kila mtumiaji wa huduma za mawasiliano ili kutoa namba husika imetumika kufanya udanganyifu, basi mmiliki wa laini hiyo huweza kuwajibishwa kirahisi. Aidha, TCRA imetoa rasilimali namba short code 15040 ili kutumiwa na wananchi kwa lengo la kuripoti matukio yote yanayoashiria udanganyifu na utapeli mtandaoni. B. Suala la kupambana na kuzuia udanganyifu ni zoezi endelevu ambalo TCRA kwa kushirikiana na watoa huduma wanaendelea kulisimamia, ambapo wale wote wanaoripotiwa kwa tuhuma za udanganyifu hukabidhiwa kwa jeshi la polisi kwa ajili ya hatua za uchunguzi zaidi. Jeshi la polisi ndio chombo chenye jukumu na lina jukumu la kuchunguza na kuwafuatilia watuhumiwa kwa madhumuni ya kuwapeleka katika vyombo vya sheria. Ila sheria ikichukua mkondo wake, ila sheria ichukue mkondo wake. Takwimu za waliotiwa hatiani zinasimamiwa na idara ya polisi makao makuu inayoshughulikia makosa ya jinai. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Kombo Mwinshehe, swala la kwanza la nyongeza.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize swala moja la nyongeza lenye vitoto A na B kama ifuatavyo. Kwa kuwa wimbi la SMS za kihalifu zimezidi kuongezeka na hata humu barazani wamo wawakilishi wetu wengi ambao wamekumbwa na changamoto kama hizo. Je, Mheshimiwa Waziri, huoni kuwa jambo hili lina changamoto na linastahili kufanywa kazi tena? B, kwa kuwa zoezi la uhakiki lilikamilika Februari 2023 na baada ya siku 90 laini zote ambazo kuwa hazikusajiliwa zililazimika kufungwa. Je, Mheshimiwa Waziri, hizi laini ambazo kuwa zinaendelea kutuma SMS hizi zimesajiliwa wapi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Kombo Mwinyishehe lenye A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Kwanza, suala la udanganyifu na utapeli kwa njia za SMS. Tunakubaliana na waheshimiwa wote na wananchi wote kwamba sio waheshimiwa tu mnaofanywa hivyo, bali ni na wananchi wote ndani ya Zanzibar hii pamoja na Tanzania. Masuala ya utapeli yanataka kufanyika au yanaendelea kufanyika. Tunakiri kwamba watu wanatuma message kwenye mitandao tofauti na makampuni ya mitandao Tanzania yako mengi, lakini sisi kama tulivyosema kwenye jibu letu mama kwamba tayari tushawasiliana na polisi na hizi namba zote zinafuatiliwa na zinachunguzwa, na atakayekamatwa yoyote kwa mujibu wa sheria iliyotajwa basi atachukuliwa hatua kali sana za kisheria. Katika namba ambazo ulizozungumza zilizowekwa siku 90 tuliweza kuzikontroli kwa muda huo, na namba hizi ambazo wanazozitumia sasa hivi kutuma ni zile namba mpya ambazo wanaanza kutoa tena kwa ajili ya usajili. Lakini vile vile tunajipanga kuhakikisha kwamba tutaenda kwenye zoezi kama tulilofanya nyuma ili kuhakikisha na hao tunawakamata. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Suleiman, swala la pili la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza.